Itakuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika kwenda ahera. Itakuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika kwenda ahera. Mtabaki mnaniombea, alaze pema peponi kamanda, alaze pema peponi kamanda, alaze pema peponi kamanda, alaze pema peponi kamanda.
Yes, bwana, hatimaye mwanamuziki Harmonize Konde Boy huyo, mwanamuziki ambaye kwa sasa amekuwa ni tishio kwelikweli kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, mzee wa Bombo Kra, au sio? Mwamba ameposti picha hizo mtazamaji, kama mnavyoziona, ameweka wazi kwamba muda wowote Konde Boy anakwenda kuachia kichupa kipya. Hii ni baada ya mwanamuziki Harmonize kutoka Toronto, Canada, kwenye tour yake, au sio? Mwamba alikuwa Toronto na alifanikiwa kabisa kushuti video kule kule, yani kila kitu alimaliza kule kule, sio tena toke Toronto aje aandae kichupa yani Tanzania. Ni kitu ambacho Harmonize ameona sio poa, ndio maana siku ya jana aliweka wazi kwamba tayari video ambayo niliandaa Toronto, Canada na kwenda kuiachia muda wowote. Mwamba ametanguliza hizo picha unazoziona mtazamaji, kwamba video muda wowote inakwenda kuachiwa.
Konde Boy call me number one. Kuna comment hii hapa. Huyu bwana amecomment anasema kwamba come on bro, life is short like what? Hapa kaweka emoji za kucheka. Lakini pia kuna comment hii hapa ya mwamba moja anaitwa Lebon Kelly Eagle. Huyu bwana ni shabiki wa Harmonize, yupo Marekani, na yeye ameweka emoji za fire baada ya Harmonize kuweka picha hizo, baada ya Harmonize kuposti picha kwamba muda wowote video inaachiwa. Lakini pia kuna jamaa anaitwa Bongo Zozo, anasema kwamba ila poka unajua au nije kukufundisha? Bongo Zozo huyo. Lakini pia kuna huyu hapa mwamba anaitwa Shalo Asra, anasema kwamba umeletwa na Mungu kuikomboa Bongo Flava, we ndio nabii wa kizazi hiki Harmonize, ndio maana unafanya remix ya Single Again na Ruga, lakini hata siku moja hujaleta shobo za kujilipia nauli uende kudandia show zake. Muda utafika na ukweli ndio utakaobakia na uongo utapotea. Mwamba kaweka emoji za kucheka, Shalo Asra huyo. Lakini pia kuna huyu jamaa anaitwa JKSS anasema lakini pia kuna mwamba huyu hapa anaitwa JKJS. Huyu ni producer huyu kutoka Toronto, Canada, ameweka emoji za ndege. Haya. Lakini pia kuna mwamba huyu hapa anaitwa this Z_Andrew anasema kwamba mbona demu kafanana na Rambo Sylvester Stallone? Mambo ni mazito. Haya, kuna mwamba huyu hapa, wengi wanazidi kucomment, mwingine anasema bombo kra. Haya, comment ni nyingi. Huyu mwamba anaitwa Dulayo_Mtanzania. Konde umerudi, Konde umerudi Bongo, mji umechangamka sana. Haya, kuna mwamba mwingine anasema kwamba say wagwan tembo, mzee wa mambo ni mazito mtazamaji. Haya, anaitwa Shema anasema kwamba mzee wa manyasi, akaweka emoji za kucheka. Haya, comment ni nyingi kweli kweli mtazamaji. Comment ambazo mashabiki wamecomment baada ya Harmonize kuweka wazi kwamba anadondosha kichupa muda wowote. Huyo ndo Konde Boy bwana. Konde Boy ni mwanamuziki ambaye ana mashabiki wengi kweli kweli kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, na unafahamu kabisa kwamba Konde Boy muda mwingi anajiita Call me Konde Boy number one, no one like me kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia kuna Kuna huyu hapa anaitwa Ziggy Dayo, Konde, emoji za kucheka. Haya, kuna mwamba anaitwa Mkulima Bisho, Expensive Gang. Mambo ni mazito mtazamaji. Harmonize bwana ndiye mwanamuziki ambaye anazidi kuendelea kuonyesha spidi kwenye gemu ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Unafahamu kabisa kwamba Mwenyezi Mungu akikujalia uzima, basi lazima uonyeshe jitihada ama juhudi ili kuendelea kufanya mambo mazuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia kuna mwamba anasema kwamba nimeshtuka nikajua mambo hayo bwana, au sio? Mtazamaji, comment ni nyingi kwelikweli ambazo mashabiki wamecomment baada ya Harmonize kuweka wazi kwamba kichupa kinadondoka bwana. Harmonize ndio mwanamuziki ambaye anaongoza kuachia ngoma nyingi kwa muda mfupi. Yaani Konde Boy bwana huaga halali. Mwamba anadondosha madude juu ya madude. Haya, kuna huyu jamaa anaitwa Du Bulldozer New Model. Mambo ni mazito kwamba Harmonize kwa sasa wengine wanamuita Bulldozer. Mwamposa, au sio? Mzee wa kula keki. Haya. Konde Boy, comment hizo mtazamaji ni nyingi kweli kweli. Wengi wanazidi kumpongeza Harmonize. Haya, huu mwingine anasema kwamba unyamwezi sana, Toronto on fire, kipenzi cha watu Konde. Yaani kwamba Harmonize ni kipenzi cha watu bwana, bombo kra. Ehe, mambo ni mengi, muda ni mchache. Mambo ni mengi, muda ni mchache mtazamaji. Harmonize anazidi kuonyesha umafia kwenye gemu ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Comment bado ni nyingi mtazamaji. Kumbuka hapa nipo kwenye Instagram ya Harmonize, nasoma comment ambazo mashabiki wameziandika. Ngoja nirudi tena huku juu. Nirudi tena huku juu mtazamaji. Yaani comment ni nyingi kweli kweli. Yaani tangu nianze kusoma comment hapa sijaona comment ya tusi hata moja. Yaani washikaji wanazidi kumpongeza tu Harmonize kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Kuna mwamba amecomment anasema kwamba kwa sasa Diamond ni vyema akubali tu kwamba nafasi yake imeshapepea, nafasi yake imeshachukuliwa na mwanamuziki Harmonize Konde Boy kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Diamond ni vyema aache tu kufanya muziki kwa sababu anategemea kolabo, yani kubebwa. Sasa kwa nini Diamond asingekaa tu akatulia afanye mambo mengine ambayo yanamuingizia kipato kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, au sio? Unyama ni mwingi na hii ni PTV.
Itakuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika kwenda hera. Itakuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika kwenda hera. Mtabaki mnaniombea, alaze pema peponi kamanda, alaze pema peponi kamanda, alaze pema peponi kamanda, alaze pema peponi kamanda.